Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhili Mbelwa ametoa siku 7 kwa upande wa jamhuri kukamilisha uandaaji wa hoja za awali katika kesi mbili za uhujumu uchumi zinazomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wanne. Uamuzi huo ameutoa wakati akisikiliza mashauri hayo ambao ni namba 3 na namba 4 ya mwaka 2022 ilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya hoja za awali na wakili wa mashitaka Janeth Sekule kuieleza mahakama kwamba hoja hizo bado hazijawa tayari kuwasilishwa, hivyo kuiomba mahakama tarehe nyingine ya kuwasilishwa kwa hoja hizo. Baada ya kueleza hoja hiyo, wakili wa utetezi Sabato Ngogo alieleza mahakama kuwa kwa mara ya kwanza watuhumiwa walipofikishwa mahakamani hapo Juni 17 mwaka huu waliambiwa hoja zipo tayari, ambapo wamekuwa wakihudhuria mahakamani hapo mara kwa mara na kutosomewa hoja za awali. Wakili anayewakilisha upande wa jamhuri Janeth Sekule alijibu kuwa ni kweli wakati washtakiwa wanasomewa mashtaka kwa mara ya kwanza walisema upelelezi umekamilika na kuomba tarehe kwa ajili ya kusomewa hoja za awali, ambapo wakati akiendelea kuandaa hoja hizo na kutokana na mazingira ya kuandaa maelezo kuna vitu vilikuwa vinachanganya, hivyo wapo katika hatua za mwisho kukamilisha jambo hilo. Wakili wa utetezi Sabato Ngogo aliomba mahakama kutumia busara zake kisheria kuitaka jamhuri kukamilisha hatua zake zote kuwasilisha hoja za awali mahakamani hapo. Baada ya maelezo hayo, hakimu huyo amesema sheria inawataka kutumia vifungu vyake kisheria inavyoeleza kama siku zimepitiliza na hakuna mwelekeo wote katika kesi hiyo, na kwa kuwa leo ni siku ya 61 toka mashtaka hayo yalipofunguliwa na hakuna mwendelezo wowote, hivyo anataka upande wa mashtaka kutumia busara kukamilisha kwa wakati kuandaa kwa hoja za awali na ziwe tayari ifikapo Agosti 25 mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo pia imeahirisha kusikiliza kesi nyingine ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili kutokana na upelelezi wa shauri hilo kuto kukamilika. Mbali na Dr. Pima, washtakiwa wengine ni Mariam Mshana aliyekuwa mweka hazina wa jiji la Arusha, Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi, Alex Daniel aliyekuwa mchumi, Nuru Ginana aliyekuwa mchumi. Ikumbuke kuwa Mei 24 mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa katika ziara yake jijini Arusha aliwasimamisha kazi maafisa sita wa jiji hilo akiwemo mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za jiji na tuhuma za kughushi nyaraka. Kutoka jijini Arusha, Msagati Julius, hii ni Nguruka TV. Tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kucomment.